Oga Obinna, niko ready kukufa. Siwezi kuogopa. Wewe ni nothing. Wewe huwezi nitoa Kenya wewe. Wewe ni nothing. Mimi Gigi Dola, mimi am a hardcore criminal. Huwezi nitoa Kenya hivi nani? Obinna.
Kosa brand, usijiite hiyo jina.
Huwezi. Huwezi. Afadhali nianguke na wewe na nijiue. Hauwezi. Sisi wote tutaenda chini. Kitu yenye mimi nimesema tu.
Na kuna wasichana unawajua hapa TikTok lakini hutaki kuwataja.
Gigi, mbona hakukamilisha kesi ya kotini ambaye yeye aliweka dhidi yangu? Hiyo ndo kitu mimi nataka kumuuliza. Mbona mpaka leo mimi sijaenda kotini? Mbona mimi sijaipigiwa simu hata niingie kotini na link? Mbona sijaishikwa? Mbona tujaiendelea? Mbona hiyo story ilizima? Mimi nataka unipeleke mpaka mwisho, nipeleke mpaka hell, niingishe hell. Nitafika hapo niambie Lucifer, ngoja kwanza. Nataka kudeal na huyu mbakaji alafu mtanifanyia kenye mnanifanyia wife. Na anajua ni wife yako. Ako na pepo. Si Kibe amesema. Watu wanamjua Gigi.
Ukiona venye anyway, siku hizi
Ni vile tu Kenyans wamjui. Kenyans wanaona mtu wanaona kwa nini? Wakati mimi naongelea, unajua hata nilikuwa naambia Wakenya, wakati mimi naongelea Obinna hakuwa na pesa. Alikuwa nobody. Ndiye alikuwa anapatanga tu chance kidogo tu hapo anaonekana Churchill. Surely he was a hustler. Mtu anakuanga na past. Unaelewa?
Sasa ya mimami na msiniambia mjaona venye na nini na nini.
No, Kalusi, wacha nikwambie. Unaona wakati aliweka mkono hapa, alafu akaeka mkono ingine akaanza kunidara huku, nikasukuma hiyo mkono, alienda huku kwa nini, kwa tight. Shikanisha we nawe, si kila kitu lazima uambie. Kwani ulipata D kwa shule? Mimi naongeanga na S students 001, index 001. Shikanisha my friend. Anyway guys,
Ya mimami, mbona umemute? Unaona siku hizi venye Pamela matako imemea.
hata Pamela, wacha nikwambie, na unacha nikwambie Gigi Dola.
Nimeunmute.
Wacha nikwambie Gigi Dola.
Usiongee sana, nimefinya macho moja.
Haya.
Ai.
Wacha niache. Wacha niache. But anyway Gigi, mimi kenye ninaweza sema Oga Obinna, niko ready kukufa.
Ya mami.
Siwezi kuogopa. Wewe ni nothing. Wewe huwezi nitoa Kenya wewe. Wewe ni nothing. Mimi Gigi Dola, mimi am a hardcore criminal. Huwezi nitoa Kenya hivi nani? Obinna.
Kosa brand, usijiite hiyo jina.
Huwezi. Huwezi. Afadhali nianguke na wewe na nijiue. Hauwezi. Sisi wote tutaenda chini. Kitu yenye mimi nimesema tu.
Na kuna wasichana unawajua hapa TikTok lakini hutaki kuwataja.
Gigi, mbona hakukamilisha kesi ya kotini ambaye yeye aliweka dhidi yangu? Hiyo ndo kitu mimi nataka kumuuliza. Mbona mpaka leo mimi sijaenda kotini? Mbona mimi sijaipigiwa simu hata niingie kotini na link? Mbona sijaishikwa? Mbona tujaiendelea? Mbona hiyo story ilizima? Mimi nataka unipeleke mpaka mwisho, nipeleke mpaka hell, niingishe hell. Nitafika hapo niambie Lucifer, ngoja kwanza. Nataka kudeal na huyu mbakaji alafu mtanifanyia kenye mnanifanyia. I'm ready to go at any length na yeye. Mimi siwezi muogopa. Mimi kenye nataka kumwambia ni hivi, Oga Obinna, ipo siku. Hata R. Kelly alikuanga, hata P Diddy walikuanga wakubwa kushinda fame yako.
Niita kwa show. Kweli PDD, PDD kweli. Ya mimi hebu tuambie PDD yako aje?
Ipo siku. Si ndio hii imeanza kutokea. Siuni Ambare amesema, siuni Kibe amesema leo. He has a dark heart. Ipo siku na namdea atumie Kibe barua zake za ujinga za matakataka. Ipo siku ukweli tu itatokea hivi wa. Na unaona wakati Truth Watchdog alileta wale mademu wawili, akaanza kufanya video akisema ati no, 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 no. You know the other one, I'm already taking her to court. But these two ladies, they are still students in school and I want to give them another chance.
Sasa wewe ndio alikuwa anapeleka kotini, wewe ni wa kotini.
Mimi ni wa kotini, alafu ati hawa watu wengine, ati hawa wa student wengine anataka kuwapea chance ati ndio warekebishe cause ni watoto. Hapana. By the time alikuwa anaongea hivyo, lawyer wangu alikuwa ameshika hao wasichana wawili. Tulikuwa tushawapeleka, ripoti yake ilipigwa OB Thika Police Station, my friend. Statements zilishachukuliwa.
Mtapata tufike 100.
By the time alikuwa anaongea hivyo kwa media, tulikuwa tushaandikisha statement, tushaandikisha OB, na nikaambia hao wasichana, one of my lawyers will represent you because me I needed a female lawyer and I also needed a male lawyer. Tukamtumia barua ya respond. Mimi huwezi nitumia cease and desist order, naelewa law. Si kwani kurespond kwa cease and desist order ni 5K?
5K na ni mbakaji.
Ya Mimami, wacha nikuambie sasa hapa ya Mimami na Black Cinderella.
Mhm.
Tumeitwa Tanzania party na beshte yangu anajuana na maselebi. Tukaenda ya Mimami. Ule hajataka kutoka huko kwa room yake huko, anataka kuja kulala na mimi. Mimi kenye Cinderella anaongea naelewa.
Hata mi naelewa.
Naelewa.
Kila mtu anaelewa, hata hawa wenye unaona wakijiulizisha maswali za kijinga hapa wanajua
Naelewa.
Gigi, Gigi.
what happened with men.
Na wewe unajua, wacha nikwambie the rot in this industry, Gigi. Vile nilikuwa nafanya human right, I was ready to go down with each and every celebrity. Wewe unajua mimi nimepigana na Mr. Nice Kitale kwa room. Mr. Nice anataka mpaka akani hey.
Hebu Mr. Nice mmoja huyu mwenye kuku kapanda baskeli.
Mpaka nilitoana naye na chupa, mpaka alitoroka na cat na nini na akiwa na towel ya white.
Ehe.
Hawa ma celebrity, mi nimekuambia kitu moja, kitu isiai kudanganya ati wewe ni msichana mdogo na unataka kuingia tukue kwa music video ya celebrity ama unataka kuingia kwa sherehe gani?
Ah, ngoja nijibu huyu kidogo. Nani amekwambia alitoroka? Alikuja juu ya 1 2 3, hajatoroka. So ya Mimami kulisha huyo mtu aende penye anaenda.
Ng'ombe kama hii tukitoroka tunajificha Uganda jameni. Uganda penye DCI anaingia. Tukitoroka tunajificha Uganda na tunaambia watu tuko Uganda. Tumia akili my friend, wacha kutumia kipochi manyoya kwa kichwa. Tumia
Lakini kweli kusema ukweli ma celebrity wana masifa mbaya. Ukipata celebrity mwenye ametulia ni wachache sana. Sasa unaona kama mtu kama for example mtu kama Diamond anazalisha huku anazalisha huku, bora amelala na yeye amezalisha, yani wanatumika tumika tu unaona.
wewe.
Alafu unajua wasichana wana ushamba mwingi, like yeye anataka tu aonekane alilala na mtu fulani kwa sababu ni celebrity.
Yeah.
That's the problem with girls.
Wacha nikuambie, mimi tulikuwa tumeenda, nilikuwa siku yetu ni hapo katikati ya Kitale na LD.
Mwisho imefika.
Ati tumeambiwa Mr. Nice ana perform kwa hii club inaitwa Makuti Kitale. Tukaambiwa na nani walikuwa wamekuja au wengine sitawataja juu tunaheshimiana sana. Tukaambiwa Mr. Nice anataka dancers. Unajua zile wimbo zake ni za kudansiwa. So tukaambiwa tutalipwa.
Kuku kapanda basikeli hiyo bata kapalala hizo.
Yeah. So ni hiyo siku hata kwanza nikafanya practice. Kuku kapanda baiskeli dada nilikuwa kwanza napeleka tumbo hivi. So unajua ile style yake. Nikajua tunaenda kudance. Tukafanya show vizuri. Msanii akalewa kila kitu. Penye sisi tumebookiwa room, mimi yangu Gigi, mimi yangu sikubookiwa room. Mi niliambiwa nitalala kwa room fulani. Kumbuka Mr. Nice tukifika kwa hoteli yenye tunafaa kulala, alikuwa huko bado kwa bar. Hiyo hoteli iko na bar juu. So bado alikuwa anakunywa huko na sijui producer na hiyo crew yake. So mimi nikaambiwa, oh, wewe uko na room yako special. Nikajua juu mimi nimeita wale mademu wengine, mimi na treat you, si mimi ndo mwenye deal, unaelewa? So mimi na treatiwa poa juu mimi ndo nilikuwa hata na nyash, mimi ndo nilikuwa na nyash, mimi ndo nilikuwa na make sense Gigi. Kaambiwa room yangu ni hii ingine. Kuingia kwa room Mr. Nice anakuja usiku. Gigi, how do I share a bed with Mr. Nice na tujaongea hata tujakatiana? Unajua usipokuwa mkali, mimi I was like no. Hiyo upuzi msiniletee.
Utafunika, ya, utafunika.
Nani aliongea mambo ya kukuja kumtomba ati yeye ni msanii? Nani aliyesema mambo ya kuja kumpea matako? Mlituita kazi tumedance, mtulipe 2500 alafu mtupandie juu. Yeah.
Unakumbuka msichana alitokea Eldoret akaenda mpaka kwa kina Diamond akasema ako na mtoto wa Diamond amemzaa akamfukuza. Na
Entitlement ma celebs wanakuanga na kuma na walipangi kuma Gigi.
huyo msichana alienda na slippers gani ya Mimami? Msichana alienda na slippers ya red kwa miguu. Ametoka Kenya wala wewe ameenda Wasafi tu watalizana Diamond. Haya. Ulizia watu hapa chini wanajua hiyo story. That is true.
Na
Angalia hata huyu amesema msichana alikuwa Eldoret.
Yeah.
Msichana alienda club, Diamond alikuwa amekuja kuperform Diamond Platnumz. Imagine ya mimi walienda one night stand. Huyo msichana alipata mimba. Huyo msichana alisafiri, amezaa mtoto. Na ukiona mtoto wallahi, mtoto anafanya niwagugulie. Busy panda hapa juu.
Mi nilisikiaga hiyo story but sijaiona mtoto.
Guy, mtoto anafanana Diamond Platnumz. Mtoto anamfanana, but guess what ya Mimami? Alienda mpaka Tanzania.
Yeah?
Akagongea kwa geti ya Wasafi TV.
Wakangojea, wakaleta Mama Diamond, sijui ndiye aliongea na yeye.
Mm.
Msichana ukimwangalia viatu slippers, amevaa slippers za red. Nywele iko tu hivi. Unasikia?
Mhm. Mhm.
Huyu ameandika ni Gigi Sakina anaku.
Ati Sakina anacharaza Diana. No, wacha wacharazane.
Ati Sakina anakuita.
Wacharazane huko.
Sasa mimi Sakina ananiita mimi nifanye nini?
Exactly. Wacha wacharazane huko.
Juzi Diana Rose alikuwa hapo akisema mtoto wako kwa nyumba. Mimi niko busy hapa tunaongea mambo zetu kwenye Diamond alizalisha msichana wa Kenya. Alafu unajua nini ya mimami? Msichana alienda mpaka kwa Wasafi TV. Lakini acha nikuambie, msichana alidinaiwa. Na msichana mwenyewe ni mrembo. Msichana kutana na Diamond Platnumz alikuja kwa club, alafu akamaliza kuperform, nikaenda naye kwa hoteli. Na hivyo ndio msichana alipata mimba. Google, tafuta msichana wa Eldoret alizaa na Diamond Platnumz, mtu apata ipo. Msichana mpaka leo hii hajulikani. Achana na hiyo. Huyu msichana huyu Mkenya hajazalishwa na huyo the richest man in Nigeria na amekataa mtoto just one night stand. Mtoto hajakataliwa? Umemute.
Wamekataa. Unaona Gigi, shida ya Wakenya wanafikiria ati Diamond kukua Diamond, ati sasa klasi yake ya wasichana itakuwa kina Vera Sidika wenye unasikia wana charge $5,000 kwa night. Macelebs walipangi nunu na wapendi nunu yenye inalipishwa. Wanapenda vitu za free kwa sababu hao ni macelebrity.
It was 2016.
Umpelekee mwili yako, umpelekee matako yako kwa sababu yeye ako na jina, yeye ni celebrity. Hivyo ndio vile wanafanyanga.
Alafu unajua nini na happening ya nani Cinderella? Wengine wanaendanga kutoa, wanaenda wanaambiwa watoe sadaka, wakuje watafute wasichana wamefanya vitu, wanakuja kulala na wewe, inakuwa sacrifice. Trust me. Nyo mjasikia. Lakini huyu msichana mwenye alienda tu akalala ya mimami, huyu msichana mwenye alienda akalala tu na Mnigeria. Huyo Mnigeria nikamgoogle hivi na mwanaka kwa ile chama ya matajiri. Unamjua huyo Mnigeria? Sijui anaitwa Cubana Chief.
Si mimi ndo nililipua story yake akiteseka. Ni best yangu for 15 years.
Huyo msichana na mtoto ni kweli ni huyo mbaba.
Walai Gigi ni mimi, wacha nikwambie, mimi ndo nilimwambia huyu baba hata ni celebrity. Yeye alinipigianga simu akiwa Nigeria. Kwanza aliniuliza ako na mtu mwenye anatembea na mabodyguards na maboys wengi, na huyu mtu akipatana naye anamwambia hataki kumwona ameshika simu, so haelewi status ya huyu mtu, but vile anasalimiana hizi masign, vile anasalimiwa vile nini, yeye anaona kama huyu mtu ni ritualist. Nikamwambia anaitwa nani? Uko na picha yake? Ati hana picha. Mlipatana wapi? Tulipatana kwa restaurant, nikitoka yeye akiingia. Anaitwa nani? Ati Pascal Okechukwu. Nikamwambia Pascal Okechukwu anatembea na bodyguards, ni mnono excess. Wewe uongelei chief priest. Nikamwambia wacha nikutumie picha. Nikamtumia picha. Akaniambia ah, hata nilikuwa nasikia maboys wakimwambia CP CP. Nikamwambia CP si ndio chief priest? Ndio huyu dem akajuanga chief priest ni nani. Wakaendelea kudate, walidate. Unaona, wacha it's not kudate. Walienda, hiyo si one night stand Gigi, uko very wrong. Wakwenda one night stands. After 3 days ndio walikulana. Huyo mbaba akawa analamba best yangu kuma sana. Badala ya kudinyana, anapanga pillow ine, analamba kuma sana. So nikaambianga huyu dem hapana, ni mnono, so muunderstand, hata unampangia pillow ule ni bilionea, akikupenda amekupenda, life yako itabadilika. So alikuwa ananyonya nyonya kuma, tukaanza kuulizana ama anapaka dawa kwa mdomo, anakunyonya huku chini akikuwekea dawa. Juu mbona anachindia kwa kuma, anataka tu kila saa anyonye kuma. Mpaka huyu dem alikuwa ananiambia kuma imefura. Ai, nikamwambia hapana.
Ya mimami.
Alilambwa kuma vibaya kabla ya kupewa mimba. Alilamba kuma paka ikakaa ni kama imepump. Nikamwambia mkataze kama, alafu hata hajui kulamba nini, analamba kama anauma, unaelewa? So akaniambia ako na maumivu huku chini. Nikamwambia hey, huyu mtu amekulamba kuma. Nikasema bilionea ameinamisha mdomo hivi akakulamba.